Wacha nikwambie tu kwa ufupi.
Ndio.
Nitakwambia hizo ume break down into three. Kwanza nataka program yenye umesema ya kusaidia wasichana wetu na sanitary pads.
Ndio.
Mimi vile wanafanya na hivi even I do every year. Sana sana wakati wa mtihani. Ukiangalia mtihani wa form 4 unachukua kitu kama 2 months to be done. During that time most of our day schools girls, they cannot afford those sanitary pads and blah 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 blah. Nilianza kufanya wakati niliona hakuna initiative from the government ama from the leaders, especially even including our women leaders, to support our girls during exam time. Hata kama mtu hawa support during this at other time, but during exam time is a very crucial time to not to afford. Saizi hapa Makueni kuna wasichana hawaendangi shule almost once per month. Wana skip some days, wana skip some days at this time and age. Unaona, those are the people that we are supposed to cater for. Kwa hivyo vile nasema nikakudevelop hiyo program ya kwamba every third term all the zile shule that are most affected are day schools. Unaona, hao wanatoka nyumbani wanaenda shule, wanalala tena nyumbani, wanaenda shule. Boarding schools hazina shida because before you are admitted to school, walimu wana make sure you have. Unaona, wana katika ile checking wana make sure that you have.
Uko nayo.
But our day schools are nobody makes sure. That's why nimeamua katika every county, shule zote Makueni, third term zote na wasupply na sanitary pads, especially ndio wafanye mtihani wa form 4 wakiwa comfortable. Unaona? Ya pili ni ile umesema ya kusaidia. Hiyo I do it on need basis. Ya kusaidia young mothers, ya kusaidia watoto wadogo. That one I do it on need basis. Need basis. But it's a program that is supposed to be run by government. Unaona? The other issue umesema hii ya kupeleka kutafutia watoto kazi.
Ndio.
Ukiangalia hapa Kenya saizi hakuna kazi mingi. Na hapa kazi mimi najitolea because I can tell you, for example, right now, even if we were to be rated, I've never been a leader, I've never been elected. But even if we were to be rated Na wale wako kazi.
Na wale wako kazi. Wale wako kazi na uongozi.
Kazi na uongozi. Hata sio wa sasa, hata kutoka wale wa kitambo, kutoka independence kufikia hapa. Tuambiwe kila mtu assemble wale watu wake ambao itafutia kazi hapa. I can tell you nitakuwa namba. Nitakuwa namba. Including wale walikuwa trained since independence. Tukihesabiwa hivi Ukambani, sio Makueni peke yake, Ukambani nitakuwa namba. Nitakuwa namba mzuri. Now the reason why I do it, hata umeniona sana sana nikisaidia na hata even our area yetu yote. Wale watu wako in proper formal education, formal employment. Wale wa kutoka proper formal employment, hao ndio nimewatafutia. Hata utaambiwa anybody mwenye ako in our neighborhood mwenye ako in proper formal employment, utakuta mimi ndio nimewasaidia kwa njia moja ama nyingine. Umeniona pia nikiwa airport nikiescort watoto wakienda ng'ambo. Hao tunapeleka ng'ambo, wengine wanaenda kusoma. Ama wengine wako on a work study program. Mtu anaenda anafanya kazi na anasoma. Unaona? Ama wengine wanaenda kazi kabisa kabisa. Umeona? So those are the things, those things I am doing kwa sababu ya promote our people. We cannot be an ignorant community. Department saizi ukienda kwa foreign affairs, kuna department ya foreign affairs and diaspora, two departments. The diaspora simply means those Kenyans working outside the country. Unaona?
Ndio.
And they are bringing resources. Na Ukambani ni wangapi? Mimi nimecheck hakuna. So I decided I must make sure that Kambas are also included. Yes. That's why I developed my own work study program whereby somebody can go there to work and to study. Somebody can also go there to study only. And somebody can also go there to work.
Only.
Unaona?
Yes.
Only. Kwa hivyo ni choice ya wazazi. Na hii kitu nika open up kwa wazazi wote wa Makueni. Nikamwambia niko hapa na nawapatia guarantee. The guarantee nitalipa. Nita process makaratasi, unilipi process makaratasi. Nitakupatia hiyo sponsorship, certificate of sponsorship, nita generate and I own my guarantee. Mzazi kazi yake ni kulipa fare na mtoto afanye nini?
Asome.
Aende. Either akasome, either akafanye kazi na asome, ama akafanye kazi.
Mama. Ndio.
Yes. Sasa ikifika hapa nauliza sasa watu wa Makueni wanataka wasaidiwe namna gani ingine?
Ndio.
Watu wa wana youth wanataka wasaidiwe namna gani ingine? What the reason I am doing this is me, I have attended very many functions. And nikiangalia most of the people Especially youth, wana attend even including funerals. They go to attend there not because they are bereaved of anything ama kuna mtu wao amekufa, lakini wameenda hapo kwa sababu wanataka waangalie ni viongozi wagani wamekuja kwa hiyo matanga, wawapatie mia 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 mia. Unaona? Sijui kama unashika.
Naelewa.
Yes, wawapatie mia mia, 200, mia mia, 200. Hiyo ni one reason.
Ndio.
The youth, kwa nini wao wana youth wanafanya hivyo? Hawana kazi. Two, ukiangalia wanasiasa wote wameweka wana youth kwa mitandao. Kazi yao ni kuwatumia data, pesa kununua data bundles.
Gen Z sasa wako kwa mitandao.
Wako kwa mitandao. To campaign for them online na kutukana watu wa viongozi wengine online na kutarnish other people's names online. Why? Those people are being used like that because they don't have a job. Unaona? So nikakuja pale nikasema, I am giving these people an opportunity and a chance. Na hii kitu naweza tangaza kwa wazazi wote wa Makueni. Kila mtu asikie. Kama ni guarantee nitakupea. Kama ni kazi nitakutafutia. Kama ni mahali pa kulala nitakutafutia. Kama ni chakula nitakutafutia, ninawatafutia. Si sawa? Yote mwenye anataka kwenda ng'ambo, nchi yote ile. Na kazi yake atafute fare.
Ya kwenda tu huko.
Atafute fare ya kwenda huko. Hizi vitu zingine zote nitampatia. Na that is what I've been doing. Hawa watu wote umeona hapo, wengine hawalipi kitu. Wengine wanalipa fare. Wengine wanasema hawana fare. Wengine tunasikizana na huyo mtoto akienda huko akifanya kazi atanilipa. Unaona?
Unagharamia fare.
Na nampatia fare na akienda huko ananilipa. Saa hizi nikuonyesha hapa kwa simu, kuna mtoto ako Japan, kila mwezi anatumia dola 300. Unaona? Ananilipa ile fare yenye nimgharamia Kwenda.
kwenda.
Tukasikizana, wewe naenda Japan, lakini utakuwa unanilipa.
Unalipa.
Kwa hivyo kila mwezi anatumia dola 300. Unaona? Kuna mwingine pia ako Dubai, kila mwezi anatumia dola 150. Unaona? Sasa ananilipia ile fare nilimsaidia kwenda naye. Unaona?
Lakini tayari yako huko.
Ya tayari yako huko. Kuna mwingine ako Egypt, kila mwezi ananipatia dola 100. Unaona? Na ananilipa ile fare nilimsaidia wapi?
Kwenda
huko. Ni hapa ni wakati mzazi anakuja anasema mimi sina fare. Mtoto anataka na siwezi nika afford. Lakini mtoto makaratasi yake yote imekuja. Unaona sasa? Nisaidie aende. Sasa tunasikia na mtoto nitakusaidia uende, lakini wewe ujilipe, wacha mzazi kando. Sasa nikisema hivyo, watu wa Makueni tena wanataka usaidizi mwingine gani?
Niruhusu niulize.
And I can tell you one thing. Hakuna mtu hii Kenya, hata hii Makueni, ambaye ifanye hivyo. Hakuna.
Niruhusu niulize, hili ni jambo ambalo unalifanya Makueni tu ama kuna area zingine?
Mi hii niliamua tu kusaidia watu wetu Makueni.
wa Makueni.
Yes. Lakini pia marafiki zangu wananileteanga watoto wao. Wananiambia niko na huyu mtoto anataka kwenda UK, anataka kwenda Australia, anataka aende hapa.
Haubagui.
Nawasaidia.
Mtazamaji, najua hilo umelishika na umelitia maanani, kwa maana najua wengi wa vijana ambao ni rika yetu sisi Gen Z wanatumika vibaya hapa nchini Kenya, lakini Daktari Maurice Wambua ameamua kubadilisha hilo na kuhakikisha kwamba vijana wetu